Tupo bado kwenye kikao cha mfuko wa barabara mkoa wa Mtwara, na hapa nimebahatika kukutana na mkuu wetu wa wilaya ya Mtwara, Mheshimiwa sana Evod Mmanda. Pengine hebu tueleze juu ya kikao hiki kinachoendelea katika eneo hili la BOT Mtwara. Pengine wewe kama mkuu wa wilaya ya Mtwara, wadau wamejadili na mambo kadha wa kadha tumejaribu kuyaona katika miradi mbalimbali ya barabara inayoendelea katika aidha wilaya yako pamoja na maeneo mengine. Kipi unaweza kuzungumza? Na wewe una barabara ya kiuchumi kubwa sana ambayo inaelekea mpaka Ruvuma, pengine unalipi la kuzungumza?
Ninaloweza kusema kwamba ni kwamba kikao hiki kimeweza kuonyesha pande mbili. Upande wa kwanza wa zile barabara kuu ambazo zinasimamiwa na wakala wa barabara TANROADS, ambao kuonyesha kwamba mipango yao ni nini, bajeti zao ni nini, ni maeneo gani wamefanya kazi na maeneo gani yako kwenye mipango. Tukaja kwenye wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA, ambao nao ni wakala mpya ambao hauna zaidi ya miaka 3, lakini kuona kwamba nao mipango yako ikoje, mipango yao ikoje, ni kazi gani wamezifanya, na tumeona changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo tumeiona ni tofauti kati ya TARURA na wakati barabara zikiwa chini ya halmashauri. TARURA bajeti yao ni kamili na wanaelekezwa nini cha kufanya, tofauti na ilivyokuwa mamlaka hizi za halmashauri. Wao walikuwa wanaweza wakaliangalia jambo kwa udharura, wakatenga fedha za mapato ya ndani wakalishughulikia, tofauti na jinsi ambavyo TARURA wanaweza wakafanya. Lakini pia TARURA bajeti yao ni kamili na inatumika kulingana na mafungu yanavyokuja. Wakati ilipokuwa halmashauri, kidogo ulikuwa na uwezo kwamba likitokea jambo fedha inaweza ikatumika ikalisuluhisha, alafu zitakapokuja huko kutoka kwenye mfuko mkuu zikatumika. Lakini haimaanishi kwamba TARURA haina, yani kwamba TARURA ni matatizo, hapana. Isipokuwa ni katika ni mchakato wa kukua, na kwa muda huu wa miaka 3 tumeona mabadiliko na mafanikio makubwa sana kwenye wakala huu, barabara nyingi, kwa sababu ni wakala ambao umepewa kazi yao ni kuangalia barabara tu za mijini na vijijini na wataalamu kuingia kwenye kandarasi na wakandarasi kuwafuatilia na kuwasimamia. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana tunayoyaona kwenye eneo hili na tunaamini kwamba tutakwenda vizuri.
Naam, pengine kusuasua kwa baadhi ya wakandarasi, pengine hii si chachu ya kudumaza kile tunachokitarajia kwa juhudi za Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kweli kwamba kuna hali ya namna hiyo, lakini wakati mwingine kumekuwa na udhaifu na niseme ni njia mojawapo ya kujifunza, kwa sababu unamkuta mtu anakuja anaomba kazi, vigezo vinawekwa, anaonyesha kama ni vifaa na kila kitu, lakini kumbe mtu huyo huyo ana kandarasi nyingine kwingineko nje ya Mtwara, nje hata ya mkoa. Kumbe vifaa alivyokuonyesha na hata garanti za benki alizokuonyesha, kumbe nguvu kubwa anaipeleka kule. Anakuja hapa anafanya kidogo, akipata malipo ya awali, badala ya kuweka nguvu hapa anayapeleka kwenye miradi mingine ambako anadaiwa. Sasa hilo limeshagundulika. Kilichopo sasa ni kuhakikisha kwamba sasa tunaanza kuwa na kanzi data. Ninaamini wahusika watafanya hivyo, kuwa na kanzi data kwamba bwana, kama umekuja na kampuni yako inaitwa Kemkem Construction, tunaiangalia kwenye mtandao, una kazi nyingine sehemu gani nyingine. Sasa tukiona una kazi sehemu, je, kwa hadhi gani? Je, vitu ulivyovionyesha kule ndio hivi hivi au ulionyesha vitu vingine? Kwa hiyo tunakwenda kwenye kuwafahamu wakandarasi kwa undani wao ili kuepuka kuna, kwa sababu eneo ambalo kwa kweli limekuwa linazalisha kusuasua ni kwamba mtu anakuja anaonyesha vigezo vyote, lakini mkishaingia kazini unamuona haonekani. Kumbe vifaa alivyokuonyesha si vya kwake au ni vya kwake, lakini vina kazi mahali pengine ambako alishapata kandarasi ni nje ya wilaya au hata nje ya mkoa. Tumesumbuka kwa ajili ya jambo hilo na tunaamini muda si mrefu hilo tutalidhibiti.
Naam, mimi nikushukuru sana mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Mmanda.
Linki niachiaje sasa?
Naam, huyo alikuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa sana DC Evod Mmanda akijaribu kueleza baadhi ya mambo kadha wa kadha yaliyojadiliwa katika mfuko kikao cha mfuko wa barabara mkoa wa Mtwara kinachoendelea katika maeneo ya BOT Mtwara. Hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.